Karibu sana, niko na mtumishi wa Mungu Bishop Israel. Ni mtumishi wa Mungu ambaye sasa hivi ukiingia kwenye simu yako unapatana na sura yake, manake anafanya kazi ya Mungu kwa nguvu sana. Nikukaribisha, habari yako?
Karibu sana mtazamaji wangu popote ulipo, na kukaribisha mahali hapa. Labda wengine ni mara yako ya kwanza kuniona. Mimi ni mshauri wa kiroho na pia mimi napeana mwangaza kwa mambo ambayo yaliyopo na yale ambayo yajayo, kwa sababu juzi hivi karibuni nilitabiri nikamwambia kwamba chama cha ODM kinaenda kusambaratika na Sifuna anaenda kutolewa ndani, na nafikiri tangu niongee haijamaliza miezi 2 na imetimia sasa. Sifuna ameondoka, na nikawaambia atakapoondoka wafuasi wa ODM wote watahama na Sifuna. Chama cha ODM kitabaki kama certificate ya Odinga Oginga, na hivyo ndivyo ilivyo. Yes,
Kwa hiyo ni jina tu itabaki.
Ni jina tu itabaki mahali pale. Maana unakuta mtu kama Oburu Odinga.
Yes.
Oburu Odinga alikuwa anabebwa kwa mgongo ya Raila, na unakuta kila mahali Oburu hakuwa anachaguliwa, alikuwa ananominatiwa na Raila. Hata unakuta wakati ambapo ilipofika nomination ya senator aliambia Raila, usipo ni nominate nitajinyonga. Kwa hivyo sasa Raila alikuwa na nani, Oburu alikuwa anaegemea mgongo wa Raila. So Raila alipoondoka, basi yeye aliondoka na chama chake, na unajua sasa kile chama cha Raila chenyewe kilikuwa, it was an altar, ilikuwa ni madhabahu ya Raila mwenyewe.
Yes.
Na unajua madhabahu, kila madhabahu ina kuhani wake.
Yeah.
Na kuhani akiondoka kwenye madhabahu, madhabahu hayana nguvu. So madhabahu ya ODM kuhani mwenyewe aliondoka, so waliobaki hapo ni wafuasi na wakabaki bila mchungaji.
Yes.
Sasa ndio unaona kwamba wanatapatapa, hawajui wataelekea wapi. Ndio unaona sasa wanakimbia kimbia, na popote watakapopata pako nini wataingia, kwa sababu wanasema kwamba hao wanatafuta chama ambacho sasa watakaa chini waongee, wakuwe shareholder.
Yes.
So nafikiri hiyo ndio njia ambayo wako, so wako very desperate. Tena ni wanakaa kama watoto yatima ambao wamewachwa na baba yao ama na wazazi. So mtu ambaye ni yatima akiwachwa, mtu yeyote anaweza mwita baba.
Certificate ya ODM iko na nani?
Certificate ya ODM iko na Mama Ida Odinga.
Sio Winnie?
Hapana, iko na Mama Ida Odinga. Na kama kuna mtu ambaye sasa ako na roho na damu ya Raila ni mtoto, si nani, si Oburu Odinga.
Yes. Yes.
Damu ya mtoto ikuangi na anko.
Yeah.
Damu ya mtoto inakuanga, damu ya baba ikuangi na anko, damu ya baba inakuanga na mtoto.
Yes.
Ndio unakuta hiyo damu iko na nani? Winnie Odinga.
Winnie Odinga. Yeah.
Kwa hivyo Winnie Odinga mahali atakapoelekea hapo nitakuta sasa watu wengi ama makabila watu wengi kutoka kabila la Wajaluo wataenda mahali pale.
So unataka kuniambia Aniko Oburu Odinga, unadhani wanaongea na Winnie?
Nafikiri uhusiano wa Winnie na babu na nini na Oburu Odinga, nafikiri aliyekuwa anafanya kwamba uhusiano na kuwepo ni Raila, lakini naona kwamba ni kama hakukuwa na uhusiano mzuri kati ya mtoto na anko yake.
Yes.
Inaonekana huyo anko alikuwa ni mtu ambaye alikuwa amekalia mabega ya baba yake. Na ukiona kila wakati anko anakalia kwa mabega ya baba yako, hata huwezi furahi.
Okay.
Kwa sababu mbona huyu anko asitembee peke yake, anataka nini mtu mzima? Na kwanza Oburu ni mkubwa kushinda nani? Raila.
Yeah.
Nani anafaa kubeba mwingine? Si Oburu ndiye anafaa kubeba Raila.
Yes.
Lakini sasa Oburu alikuwa anabeba kwa mabega ya nani? Ya ndugu yake. So hiyo haingemfurahisha Winnie. Niona kwamba huyu wakati wote yeye alikuwa ni kukaa kwa mabega ya baba yake kama mtoto mdogo, alishwe afanyiwe kila kitu.
Okay. Kuna picha imekuwa ikitrend sana Sifuna akiwa amewekelewa mkono na Raila Odinga, na vile tunaamini nyinyi mabishop ni kwamba unapowekelea mtu mkono kuna baraka, kuna wito fulani unamwachia.
Yes.
Unahisi Sifuna ako na nguvu kama hiyo ya kuweza kumiliki ODM?
Nafikiri baraka za ODM zilipewa Sifuna.
Yes.
Baraka za ODM zilipewa Sifuna. Napozungumzia mtu kama Babu Owino, Babu Owino yeye yake si ya kuwekelewa ni mkono. Babu Owino kile ako nacho ni kibali, kwa tofauti ya baraka na kibali.
Baraka ni kutoka kwa Baba. Anapowekelea mkono anasema unawiri, utanawiri. Na kuna yule mtu anazaliwa na kibali ama nyota ya uongozi kama Babu Owino. So mtu aliye na nyota ya uongozi hiyo hata hahitaji kuwekelewa mkono na mtu, yeye tu anatumia nyota yake.
Inakuwa ni automatic.
Wino Automatic. So Babu Owino automatically siku zijazo, nilisema siku zijazo atakuja kutawazwa kama Luo Kingpin. Siku zijazo, si sasa, lakini siku zijazo atakuja kutawazwa kama Luo Kingpin.
Okay.
Yes.
Tuingie kwenye Gachagua, naonekana sasa hivi ana nguvu, na juzi alikuwa Narok akasema kwamba kuna wale Wamasai walinyang'anywa mashamba, yeye akiingia urais mara ya kwanza kitu atapitisha ni kuwarudishia mashamba. Unadhani Gachagua ana hiyo nguvu ya kuwa rais?
Gachagua nafikiri nguvu ya kuongea amebarikiwa. Nguvu ya kuongea Gachagua amebarikiwa. Nguvu na nguvu ya kuteta amebarikiwa. Na tunaona mara mingi yeye alikuwa mtetaji, mara mingi alikuwa anasema yeye ni shareholder. Yeye hiyo chama cha UDA kina shareholder yeye na nani na Zakayo ndio walikuwa mashareholder wa nini wa ile chama. So mtu kama Gachagua saa hizi ana sauti ya Mlima Kenya, lakini kuna kitu nataka niwaambie kama askofu, unajua kuna wengine hawatakubaliana na mimi kwamba Gachagua akiingia katika uongozi atakuwa worse mara 10 kushinda Kasongo.
We.
Kwa sababu Gachagua, jambo la kwanza, hana huruma. Unasikia ule kwamba ule moyo wa huruma hana. Moyo ulio na Gachagua ni moyo wa mnyama, moyo wa mnyama na moyo wa kisasi. Kumbuka Gachagua alipokuwa DO, angeamua leo shamba yako inaenda inaenda, na hakuna mahali ingempeleka. Angesema leo uhamishwe, unahamishwa mara moja
Bila kuongea.
Bila kuongea. So alikuwa dikteta. Gachagua is a dictator. Na akiingia pale, Gachagua akiingia pale mtalamba lami na ulimi. Akiingia pale watu watajutia mara 10, ni kama mtakuwa mmechagua Hitler. Maana Gachagua anaweza ua watu wengi sana. Damu yake, mikono yake imejaa damu. Yes.
Tumeona Kalonzo, watu wanahisi kwamba bado nafasi yake ipo kuwania urais wa mwaka 2027.
Kalonzo nafasi yake ipo, maanake sasa wakati huu mtu ambaye anaonekana kwamba yeye kwamba hajahusika na mauaji ni Kalonzo Musyoka, hajahusika na mambo ya nini ya corruption. Ma unaangalia Kalonzo amekaa katika uongozi miaka mingi, na ukiangalia mali yenye Kalonzo ako nayo kwa ile miaka amefanya kazi, unaona kabisa hiyo kazi ni ya mikono yake, ni pesa ambayo kulingana na kazi ya mikono yake. Lakini angelikuwa mtu ambaye ni corrupt, Kalonzo saizi angekuwa bilionea. Angekuwa bilionea, lakini ukitazama mali yake ambayo yako nayo ni kazi ya jasho ya mikono yake. Kwa hivyo Kalonzo ni mtu ambaye kufuata rekodi yake ni mtu ambaye hajakuwa corrupt, hajakuwa corrupt. So rekodi yake si mbaya, rekodi yake si mbaya. Ingawaje sasa pia kwa uongozi ana nafasi ya kuwa rais. Lakini kwa uongozi Kalonzo naye shida yake ni moja, hako strict kama Kibaki. Kalonzo akiingia pale hata utaiba tu na aongee tu na amalize ya mambo.
Ni tukia hapo kwenye siasa, Jalango, MP Jalango Lang'ata kule. Huo mzee amesema kwamba atang'ang'ana, atabishana na Sifuna macho kwa macho.
O, unajua mtu wa comedy anaweza ongea anything mradi apate kitu kinaitwa nini, apate viewers.
Jalango ni mtu wa comedy.
Mtu wa comedy na I think ni content creator. Kwa hivyo anatafuta views. Kwa nani anatafuta views? Na tena kwa sababu nani Jalango yeye ni mtu wa comedy, kile kitu ambacho anaweza fanya na unapoangalia nani Jalango, yule mtu ambaye alikuwa mentor wake alikuwa anaitwa Papa Shirandula. Mentor wa Baba Jalango alikuwa anaitwa Baba Shirandula. Na nafikiri kama kuna mtu alimwekelea mkono anaitwa Papa Shirandula. Na hiyo nafasi angeiendeleza, nafikiri angekuwa mbali sana.
So na kwa sababu hakutumia nafasi, na ndio utakuta kwamba hiyo nini kipindi ya Papa Shirandula ilifanya nini, isambaratika. So nafikiri kile ambacho naweza shauri Jalango ni ya kwamba atafute mtu anaitwa Awinja, Willy Proda, Otoyo, Kawira na Njoroge warudishe kipindi ya Papa Shirandula Na Jalango.
Jalango.
Wakirudisha kipindi ya Papa Shirandula, nafikiri anaweza kuwa nini mzuri pale, anaweza kuwa mentor mzuri pale katika kile kipindi, na anaweza kuwa manager mzuri.
Ule si mwanasiasa.
Si mwanasiasa, is a comedian. Hata mimi najua kwa uchaguzi ujao hata bibi yake mwenyewe atapigia Sifuna kura.
Ati?
Hata bibi ya Jalango mimi najua atapigia Sifuna kura.
We.
Bibi ya Jalango atapigia Sifuna kura.
Kura. Mambo imewaka hivyo.
Imewaka hivyo.
Kwa hivyo Nairobi Senate asahau.
So nafikiri nani Jalango pale kura yake tu ni moja kama nguo ya ng'ombe, kama ngozi ya ng'ombe hivyo. Labda sidhani kama kuna mtu anaweza pigia Jalango kura, kwa sababu Jalango si mwanasiasa. Tusidanganyane, Jalango si mwanasiasa. Jalango ni mtu ambaye ni content creator na sana sana upande wa comedy yuko sawa. Yeah. Yeye kama ni kuchekesha watu, aitwa achekeshe watu. Basi hiyo kazi itakuwa sawa.
Okay.
Na atengeneze pesa kupitia kwa upande huu.
Hii wiki kumekuwa na mambo mengi sana. Kuna jamaa anajiita Russian guy amekuja akateka wanawake wa Kenya vibaya sana na kuwatumia. Unahisi ni kwa nini wanawake wanatumika kirahisi hivyo? Kazi hakuna ama shida nini?
I think sasa shida ya wanawake wa Kenya, na mimi nitasema shida ya wanawake wa Kenya wako desperate sana kwa mtu anaitwa ngozi nyeupe. Mwanamke wa Kenya anaweza acha mke mume kwa sababu ya ngozi nyeupe, kwa sababu mwanamke wa Kenya akiona ngozi nyeupe anaonanga pesa, aone kitu kingine anaona pesa.
Yeah. Niko
Na hata unaona wale wanawake wote walienda kulala na huyo mtu, nafikiri kwanza walikuwa wanalala na yeye ukidhania kwamba atawapatia dola, hakuna hata mwenye alipewa hata shilingi moja, maji tu peke yake kwa mwili.
mingi sana. Ni maji tu.
Sasa hao tu kile waliendea pale, waliendea tu walipo, hata hawakuwa mtu hakuwa anatongozwa, anafika tu pale na anatolewa nguo, anarushwa kwa kitanda. Na sasa yeye anatarajia kwamba sasa huyu nini, huyu Mrasha akiona ujuzi ya Wakenya, unajua ujuzi ya Wakenya kutafuta pesa wako nayo. Mkenya akisikia pesa, ujuzi yake ataitoa yote, na ikifika hata kwa mume wake hiyo ujuzi ya mzee hawezi ona, lakini kwa akisikia mahali kuna pesa, tadhani hata huyo bibi huyu ni kama ni virgin. Kwa sababu ameona nini?
Pesa.
Pesa. So wanawake wa Kenya wako desperate sana kwa ngozi ya white, na ndio nakuta wengi wao ukienda kama Germany, mimi napigwanga simu kila siku na wanawake wa Jerumani, wa Kenya wenye wameolewa Germany.
Yeah.
Mtu Mjerumani, unajua Wajerumani ni wanaitwanga dictators.
Yes.
Wajerumani nafikiri Mjerumani anachukua mwanamke kama takataka, anaweza kufanyia chochote. So wanakujaga, wanapokuja hapa Kenya wanaangalia wanawake wa nini wa Kenyans, wanaona wako very cheap.
Yes.
Na namchukua naenda naye, namsaidia kupata visa, aenda anakuwa mtumwa wake huko. Yes. Sasa namtumia venye anataka. So wengi wananipigia simu basi, nateseka, nateseka huku, nateseka huku, huyu mwanaume ananitesa, mwingine hata ameenda hata mpaka hata mshahara yake. Mshahara, wewe ni Mkenya unafanya kazi, lakini mshahara inaingia kwa nini? Kwa akaunti ya huyo jamaa.
Oh.
Hakuna kitu napata. So wanawake wa Kenya, naomba kwamba mfunguke macho. Hata hapa Kenya kuna wanaume ambao ni millionaires. Kuna wanaume ambao wamebarikiwa, lakini shida ya mwanaume Mkenya akitaka kutongoza mwanamke Mkenya hapa, mwanamke anamuulizaga uko na nini? What do you have? Pesa kwanza wapi?
Mkononi.
Mkononi. So Mkenya kwa Mkenya anamfanyia biashara, lakini akiona ngozi nyeupe hataki kujua hiyo ngozi nyeupe, hataki kujua hiyo ngozi nyeupe ni kichaa, ni mtu akona kifafa ama ni mtu aina gani, anajipatia, anaamua kwenda naye, na ndio sababu wanaingia katika shida.
Anabadilika. Anaamua kwenda naye. Yeah.
So unaona kwamba sasa wakati huu kuna wanawake ambao Almost wanaelekea almost karibu 100 na kitu, watu wanasema karibu 300 maambukizo ukimwi na mtu mmoja kwa sababu tu ya ngozi nyeupe.
Nyeupe.
Wanawake wa Kenya mmetuaibisha. Wanawake wa Kenya mmetuaibisha sana sana sana, na mmevunja rekodi sana ya kwanza wanawake ambao nyinyi mnajipeananga tu kwa ngozi nyeupe, mpaka hata watu ambao ni wa kutoka nchi zingine ngozi nyeupe wanaona how desperate wanawake wa Kenya wako.
Wamewashangaa sana.
Shangaa sana. Kwa hiyo mzungu yote anaweza nini, wazungu wote wanaweza tupa ugonjwa yao Kenya na Wakenya wakufe kama mchwa kwa sababu ya wanawake, kwa sababu nao wanawake wa Kenya mmetuonyesha, mmetuaibisha, mmetuaibisha.
Yeah. Yeah.
Na wake up wanawake wa Kenya, wake up. Kwa sababu unakuta kwamba kuna msemo unasema si chochote king'aacho ni dhahabu.
Si chochote king'aacho ni dhahabu.
Ni dhahabu.
Yeah.
Kuna vitu vinang'ara lakini mwishowe ni vichungu. So wengine mtu anawacha ati mtu anadanganya bibi anatoka mpaka na gari ya bwana yake.
Kabisa.
Anatoka tu na gari ya bwana yake, aende kuonja mzungu.
Yeah.
Kwani huyu mzungu huyu ana ladha gani tofauti na mume wako?
Yeah.
Wewe unaenda kuonja ngozi ama unataka mambo na future? So wanawake wa Kenya, tafadhali hapo mmetuangusha, na nafikiri wanawake wa Kenya hapo mnahitaji sasa maombi. Nambari kubwa, sisemi wote, lakini nambari kubwa ya wanawake wa Kenya mnahitaji mwende muombewe. Muombewe na mfanyiwe deliverance. Nafikiri hata hiyo deliverance yao wanafaa wafanyiwe na viboko. Hiyo si ati ya bure, wafanyiwe na viboko ama wapeleke hiyo ng'ang'a watandike makofi.
Yeah.
Nafikiri hiyo yao si ya bure tu kuambiwa toka.
Yeah.
Hiyo inahitaji pia discipline.
Viboko.
Utandikwe viboko.
Tukiingilia hapo kwa watumishi wa Mungu, kuna hii wiki umekuwa na mambo mengi sana. Watumishi wa Mungu wana trend na vitu vibaya, unasikia watumishi wa Mungu anatembea na wasichana tofauti tofauti. We kama nabii, hizi vitu kwa nini vinafanyika sasa hivi? Inamaanisha kwamba kuna watu hawapitii zile mafunzo za Bible study ama shida iko wapi?
Kuna kitu ambacho nitasema hivi. Habari ya kuitwa mtumishi, habari ya utumishi ni mwito, si kazi. Lakini kuna watu wanachukulia kama kazi, na mtu akichukulia kama kazi, yeye ataenda tu kama Bible school, kama vile mtu anavyoweza enda kujifunza kuwa mwalimu.
Yeah.
Na mtu aliye anajifunza kwenye anajifundisha CRE ama anajifundisha knowledge ya Bible, atafundisha kama mwalimu wa CRE.
Yeah.
Na ndio unakutaga wakati mwingine ukienda kanisani hapo unakuta pastor ameenda pale na Biblia kubwa na makaratasi ameandika points kama makaratasi karibu 100 pale. Ni kama anaenda kufundisha university. So watu kama hao hawana call, hapana. Watu kama hao wamesomea knowledge. Na watu ambao wamesomea knowledge, yeye ni mtu wa kimwili tu, kwa sababu hana Roho Mtakatifu, hana Roho wa Mungu. Na kitu cha kwanza, sikatai knowledge, knowledge ni mzuri.
Yes.
Lakini kitu cha kwanza kwa mtumishi wa Mungu ni uwe na mwito, that call. Ukiwa na call, basi then ongeza knowledge. Kwa sababu ukiwa na call unasikianga, unajua hapa ni Mungu ameniita. Na Mungu anapokuita unajua, unapohubiri unahubiri katika roho, kwa sababu hata maandiko yanasema Mungu ni roho, na wanaomwabudu wamwabudu katika roho.
Yes.
Lakini unakutanga makanisa mengi, Siwezi nikaname, lakini makanisa mengi sana, Makanisa mengi sana unakutaka sana, namba kubwa ya wachungaji ni wale wako pale kazi, wako kazi, wanangojea payroll mwisho wa mwezi.
Yeah.
Sasa mtu mwenye anangojea payroll bwana, huyu hata bibi yako akimuona, yeye atapita naye tu, kwa sababu yeye ni mchungaji wa mshahara. Hata Biblia inasema ole wake mchungaji wa mshahara. Na kuna wengine zaidi ya kwenda Bible school, Huyo mtu alikaa na akatafuta biashara ya kufanya nini? Ya kufanya. Kaenda labda Gikomba, akaona Gikomba hakuendi vizuri.
Yeah. Yeah.
Akajaribu biashara ambao akaona haiendi vizuri.
Yeah.
Akajaribu biashara nyingine yoyote, akaona haiendi vizuri. So akakaa chini akapiga mahesabu. Alipopiga mahesabu akaambiwa sasa, Nafikiri ukiwa mchungaji pale na upate nguvu, ununue nguvu ya kuattract watu, unaweza kuwa millionaire. You can be millionaire.
Yes.
So huyo mtu anaenda Nigeria, anapata zile nguvu, powers, na ndio nakwambia ukiangalia wachungaji wengi, ukiangalia mchungaji ukute mchungaji ako na pete zaidi ya moja kwa mkono, lazima ujiulize. Kuna wengine pete moja ni nguvu, anapokuwekelea mkono hivi unakuwa brainwashed. Eh? Kuna wengine unakutaga tu katika mdomo kuna kitu kwenye ulimi Imewekwa pale, akiongea nyinyi wote mnaona ni ukweli, anaongea, hata ukiambiwa ubaya wake hauwezi kubali.
Akitamka.
So ukiangalia kwanza, kuna nyingine sasa, hapa kuna cult mbili. Mimi naongeanga watu wanaona kama huu mimi naingilia watu. Kuna cult mbili hapa Kenya ambazo ziko very strong, ambazo ni za kupotoza watu, na wachungaji wote wanao wawili wanatoka sehemu ya Siaya. Na labda nitaje mmoja ambaye anasema kwamba yeye walishiriki kutengeneza dunia na Mungu. Yeye alishiriki kutengeneza dunia na Mungu. So una imagine mtu kama huyo anateka akili za watu dunia mzima, wanamfuata yeye, wanamwabudu yeye. Katika hiyo dini, wewe kama ni mwanamke ukishaingia kwenye hiyo dini, lazima ufuate masharti ya nini ya hiyo dini. Kama ulikuwa na saluni, hiyo kazi ya saluni funga hiyo, wanasema ni kazi ya usherati, funga hiyo kazi.
Yeah.
Unakuta sasa huwezi fanya biashara zingine. Kama wewe unauza manguo, kuna zile nguo unafaa uuze, usiuze nguo ambazo si zote, hapana.
Zote tu.
Uza nguo ambayo umepewa masharti uuze. So unakuta yani mtu amepatiwa masharti ambayo si ya kiungu.
Yes.
Alafu unakutanga kuna vazi ambalo huwa wanavaa. Lile vazi ambalo mimi nataka kuambia saizi, kama wewe unavaanga tu vazi umeambiwa na mchungaji uvae hilo vazi aina fulani, mtindo fulani, then you are in a very big cult, kwa sababu Biblia kunaongea kuhusu mavazi ya ndani, si mavazi ya juu.
Yeah.
Mimi si encourage watu wavae nguo za uchi, lakini mimi nasema kwamba watu wavalie tu nguo za kawaida, sababu mavazi ya ndani ni roho yako. Wewe unaambiwa uvae nguo mpaka huko chini, wewe ni kama wewe ni msichana mdogo, ukiwa hata unajua jambo la kwanza, msichana kama hajaolewa, kijana anapokuangalia anaangalia attraction yako.
Yeah, kweli.
Ataangalia kuanzia juu mpaka chini. Ataangalia, kuna wengine anaangalia mpaka figa, hata kama anaangalia roho nini, una tabia mzuri, anaangalia mpaka figa. Siku hizi wanaume hawaiti kwa sababu ya kuoa. Kitambo hawako wanaangalia sura, kitambo hawako wanaangalia figa, kitambo hawako wanaangalia hata huyu mtu ni mrefu ama ni mfupi. Kitambo ilikuwa ni kwamba tu bora uwe wife material, bora uwe una nguvu ya kulima, uende ulime shamba eka moja, uende huko sasa ujue upike chakula mpaka inuke na sufuria, basi wewe ufanye venye wazazi wanataka.
Yes. Yes.
Lakini siku hizi hakuna mwanaume anataka kuchekelewa barabarani. Anaulizwa, huyo ni mama yako unatembea naye? Kila mwanaume anataka mwanamke ambaye ni mrembo, mzuri, ako na figa nzuri. So unakuta ambao nini sasa, kuna zile nguo ambazo zinafanya wewe ukose kujulikana wewe ni mama ama wewe ni msichana. Na mtu anaweza mistake aseme habari mama. Wewe si mama. Ni nguo zimekufanya ukuwe nini?
Kwa hivyo.
Mama. So unakuta kuna dini zingine ambazo sasa zinafanya watu, zinashika, zinaharibu destiny ya watu. Ina confuse destiny ya mtu. Sasa kama mtu anakufanya kukae mama, wewe uzeekee hapo kwa dini, unafika miaka 60 hujaiolewa. Mtu kwa sababu mtu akikuona anaona mama ndani yako.
Kweli.
Mtu akiwa msichana akae msichana.
Yeah.
Kama wewe ni mama, kaa mama.
Kabisa.
Kwa sababu kama umeolewa, umeshaolewa, hakuna kitu kingine ambacho naenda kuonyesha watu.
Yes.
Ukitaka kuvaa vaa hata hizo mablanketi ama hizo marandarua, vaa. Sababu ushaolewa.
Olewa.
Na hata hivyo, hata mwanaume, hata mimi saizi siwezi penda mke wangu avae nguo ya anything. Nataka ile nguo ambaye hata kama ni ya heshima, inamtoa decent. So kuna cult kama hiyo ya mtu ambaye anaitwa Mightiest Prophet.
Na wale watu wa Mighty Prophet ambao mnanisikiza popote ulimwenguni, mumepotea. Na nawaambia tena, mumepotea. Kwa sababu saa hizi Yesu akirudi, sijui mtasema namna gani. Sijui mtasemaje kwamba nani amewapoteza, lakini mmepotea kwa macho yenu wenyewe. Tokeni hapo. Hiyo ujinga mnaenda mkioshaosha barabara pa ati mtu apite pale na kwenda kupiga magoti mbele ya watu, hiyo ni ujinga na ni pumbavu. Ni kitu ambayo mfunguke macho. Mfunguke macho. Dini nyingine ya pili ni hii ya watu hii ati ya kwamba sasa wewe ukifika badala uambiwe wewe utubu dhambi zako, unaenda kukunyishwa Holy Communion. Ati ukifika tu mahali pale unakunyishwa Holy Communion kwanza. Hiyo ndio step ya kwanza. Ni maandiko gani anasema hivyo? Kama wewe si mchawi unakunyisha watu Holy Communion mpaka unakunyisha mpaka wa kila mtu mpaka walevi mpaka Waislamu na wakunyisha Holy Communion. Kama wewe si mchawi, wewe ni mtu unaelekeza watu wapi? Hiyo dini pia is a cult ambao mapasta wote wanaambiwa wavae kama malaika. Mimi nazungumza habari ya weupe wa roho wa ndani, si wa juu. Hata uvae kama malaika na unapotosha watu. Ati mtu akija kwako, jambo la kwanza ukitaka nini ili sasa umhudumie, lazima alipie Holy Communion, na si ya bure, alipie 7,000 kupateke Holy Communion. Wewe ni mganga? Hata kama umepateki kwa 1,000, ni huyu ni mganga. Holy Communion unapateki kwa pesa. Wewe huoni kabisa unadanganywa kabisa. Unadanganywa na anaye kudanganya anazidi kuwa milionea na wewe unazidi kuwa masikini na masikini na masikini, na wengi wao ambao wana hizo mavitambaa wameweka kwa nyumba zao. Wengine wanaambiwa wataenda, unakuta kwa nyumba niko hiyo nyumba ni kama ya mganga. Kitanda imefungwa mguu kitambaa. Kiti imefungwa kitambaa. Kila mahali mpaka TV imefungwa kitambaa. Sasa mimi nashangaa, kwani hii inafungwa fungwa kitambaa kila mahali? Hii nyumba imekuwa ya mganga ama nini? Na kuna anointing zimejaa pale, kuna maji yamejaa pale, unashindwa kwako ni kama kuna kaa sasa nini, ni kama ndio hospitali. Na hizo nyumba ndio nakutanga shida ndio mingi kabisa. Umaskini ndio mingi kabisa. So whenever unaenda kupatake Holy Communion na haujui maana yake, hapo ndio nakutana mtu nyota yake inafanya nini? Inaenda. Utajiri wako unaenda. Destiny yako inaenda. Unabaki tu pale kuabudu mtu miaka yote. Mimi ni wa pastor fulani, mimi ni wa pastor fulani, mimi wa pastor fulani. Utakufa ukiimba wewe ni wa pastor fulani. Mimi najua jina moja, jina la Yesu Kristo. Jina linalo nguvu, lina mamlaka na uwezo, linakomboa, jina linafungua, na kupitia kwa hilo jina mimi nilipona. Kupitia kwa hilo jina mimi niliyekuwa kiwete nilifanya nini? Nilipona. Sikununua anointing oil nikapona. Sikuuziwa kitambaa nikapona. Hapana. Sikuambiwa nivae nguo mrefu inafagia mpaka chini ndio nipone. Jina la Yesu liliniponya, likanitoa kwa ile chia. Wewe unatazama mahali hapa, fungua macho yako. Fungua macho yako na uone mwangaza.
Tukimalizia Bishop, kumekuwa na discussion kubwa sana kuhusu Valentine. Na wewe kama nabii ningetaka uweze kuweka wazi Valentine ni nini, lakini kwa kuwa na ubisho watu wakisema Valentine iko kwenye Biblia, hiyo ni sherehe ambayo haifai kusherehekewa. Valentine, unahisi kama Wakristo wanatakiwa wafanye Valentine ama?
Valentine hakuna mahali imetajwa katika Biblia.
Yes.
Valentine, na nitaambia watu wazi kuhusu Valentine. Valentine ni nini? Valentine ni mtu huwa anasherekewa na hasherekei kwa sababu ya tabia nzuri. Yule mtu alikuwa anaitwa Mtakatifu Valentino. He was a Catholic father. Alikuwa ni father wa Catholic. Alikuwa anaitwa Mtakatifu Valentino.
Valentine.
Na ni hiyo karne ya kale huko nyuma. Mtakatifu Valentine alikuwa na tabia moja ya kuoa wasichana wadogo wadogo kisiri, kinyume na desturi ya Catholic.
Okay.
Catholic father hafai kufanya nini?
Wow.
Kuoa. So yeye alikuwa anaoa wasichana wadogo wadogo kisiri.
Kisi.
So kukatokea kuna msichana mwingine alikuwepo mrembo sana. Huyo msichana alikuwa kiwete.
Sasa na huyo nani, huyo Valentine akamuombea. Alipomwombea huyo msichana alipona na akatembea. So na alipotembea basi alipatiwa zawadi nyingi sana baada ya kumwombea. Alipatiwa zawadi nyingi sana, na ndio maana ya kupeana zawadi itokea wapi?
Nyingi sana.
Hapo. Unasikia?
So Valentine lazima ikuja na gift.
So Valentine lazima ikuja na gift. Mm? So jambo la kwanza nani huyo Valentino alikuwa msherati, alikuwa msherati. Kwa hivyo Valentine ishara yake ni ya usherati, ni siku ya usherati duniani.
Kwa hivyo wasichana waache kukasirika wasipobaiwa bahati.
Wacha kasirika. Valentine ni siku ya usherati. Kama unanisikiliza hapa hivi na mimi napata sauti vizuri sana, na nitaweka namba yangu hapo unipigie pia, hata kama ungetaka kunisomea unisomee. Eh? Valentine ni siku ya usherati duniani. Valentine sio siku unasherehekea kitu mzuri, unasherekeanga siku ya usherati duniani. Hapo ninakutanga ndoa ya mtu imevunjika, mama amekosa kununuliwa maua, akatafuta mtu wa kufanya nini, wa kumnunulia maua, na kununulia maua bure, na kununulia maua na lale na wewe.
Yeah.
Eh. So unakuta katika hiyo ndoa hiyo unakuta ati kwa sababu mzee amekataa kukununulia maua mnakosana. Na kuna wengine wanakosana for real.
Ni kweli.
Na ndoa inavunjika kabisa kwa sababu haijanunuliwa nini? Maua.
Yeah.
Kwa hivyo Valentine ni siku ya kuvunja ndoa za watu. Siku ya mahusiano kuvunjika, ndio siku ya watu kumwabudu shetani, kwa sababu wakati ambapo mnapofanya usherati, hiyo ni kuabudu shetani. So na unapokuta sasa sana sana hiyo siku wanayeabudu ni Catholics. Na sasa wewe kama unajiunga na Catholic kuabudu usherati, hiyo siku ya usherati basi well and good, lakini niwaambie uzuri, Valentine ni siku ya usherati. Kwa hivyo unayeabudu Valentine kila mwaka na umejua ni mbaya, wachana, cancel Valentine katika maisha yako. Cancel siku ya Valentine katika maisha yako, ni siku ya usherati duniani, sio siku nzuri. Na mtu nataka kunitazama hapo na nataka ushauri, ushauri wa kiroho, na pia nasemaga nina foundation inaitwa Penina Rasugu Foundation ambao ni ya kusaidia mama kule kwenye kijiji. Uko na unga mahali pale una ambao unaweza kuwapatia hata bando moja ya unga. Uko na nguo ambao hutumii, unaweza kunitumia zile nguo zikuje kusaidia wamama pale kwenye kijiji, wanateseka sana. Na pia ungetaka kuwa mmoja katika hiyo foundation yetu ya kusaidia watu ambao hawajiwezi. Nambari yangu ya simu ni 0722 744 672, 0722 744 672. Shalom, Mungu awabariki.
Amen.